Mimi jina langu naitwa Christian Milanzi, ni mkazi wa Mbae mkoani Mtwara. Kubwa barabara. Barabara yetu kwa kusema ukweli ni mbovu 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 kupindukia. Tunahitaji muda mrefu sana angalau tupate namna yoyote ya kuifanya barabara iwe nzuri, kwa sababu kuna vyombo vingi vya usafiri, yani ni barabara kubwa, tunapata hadha kifuku, kiangazi. Yani barabara kwa kweli namna inavyotufanya tumechoka. Yani kipande kifupi cha kuchukua dakika 10 au 15, lakini nusu saa mpaka tunafika mjini. Tena kipindi cha masika hiki ndo tumetabika mno. Yani hali mbaya, hali mbaya kwa kusema ukweli huo.
Kwa majina naitwa Bwana James Tobias, ni mkazi wa Mbae Mashariki, kata ya Ufukoni. Kwa kweli barabara ina kero tena kubwa sana, hasa upande wa masika, lakini pia hata kwa sasa bado ni changamoto kubwa sana. Barabara imeharibika, barabara ina mashimo, barabara kweli ina changamoto nyingi nyingi nyingi. Yaani wananchi wanapata shida, hasa vyombo vya usafiri, watembea kwa miguu, pikipiki, baiskeli, tunapata shida sana.
Kwa majina naitwa Hasani Saidi Libwaka almaarufu Mang'opo. Barabara kusema kweli barabara mbovu, inaonekana jinsi ilivyo barabara hii. Unaona? Barabara mbovu mbovu kweli kweli. Yaani mbovu wenyewe, yaani mbovu haswa kama wakai watu. Umeelewa? Na barabara ukiangalia barabara kubwa. Mtwara mjini nusu na robo yake wanakaa huku. Yaani Mtwara mjini ile nusu na robo yake wanakaa Mbae. Nashangaa barabara haijaliwi. Kuna chuo huku Mji Mwema wanategemea barabara hii. Unaona? Barabara hii chuo cha Mji Mwema. Nashangaa hawashughulikii barabara mbovu, yani mbovu mbovu kupita maelezo. Yaani mpaka inakuwa yani tumesema mpaka tunachoka sasa hivi tunabaki kuangalia tu kama mabubu. Maana mambo hayo tumeongea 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 mara kuongea mara kuongea na tutaongea, ila hatuna jinsi, tutafanyaje? Tunaachia wao wakubwa watafanya nini?
Katika utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Mbae kuelekea TIA mpaka kuelekeana kwenye rada, kwa awamu hii ya sasa hivi tutakuwa na ujenzi wa karavati eneo barabara pale la Mkangala. Kama unaelekea Mkangala kuna sehemu kunajaa maji pale, tutajenga karavati moja kubwa na kuwekea kujaza kifusi. Kwa mipango ya muda mrefu tutajenga ile barabara kwa kiwango cha lami, tukianzia na barabara ya kuanzia Mbae mpaka chuo cha uhasibu kuelekea kwenye hospitali ya manispaa. Kule tuna mradi wa tactics, sasa hizi mtaalamu mshauri yuko site. Kwa hiyo hilo tatizo katika hilo eneo litakuwa limekwisha. Kwa hiyo wananchi wawe wavumilivu, TARURA iko pamoja, serikali ya Mama Samia ni sikivu na inawapenda wananchi wake. Hilo eneo litatekelezwa vizuri na litapitika na hizo kero zote zitaondoka. Ila kwa sasa wawe wavumilivu tu kutokana na kipindi cha mvua.